Leo nataka ni share na wewe tipu ya kuweza kujenga au kukamilisha ujenzi lakini katika kuokoa gharama. Mara nyingi watu wengi, especially kama bado haujajipata vizuri, kuna watu ambao labda tayari wana uwezo mkubwa wenyewe, wanaweza wakaamua kuchukua kampuni, wakalipa pesa, wakaweza kuwafanyia ujenzi. Hiyo ni kitu kingine. Lakini kwa wewe ambaye ni wewe binafsi, labda wengine wanachokifanya ni kumtafuta fundi, afu fundi anakupa quotation ya labda kujenga nyumba kuanzia chini mpaka juu, na anakupa quotation. Mara nyingi unakuta kwamba katika hilo eneo hapo fundi naye ataweka hela yake ya kuweza kupata faida kwenye hilo. Lakini kama utaweza wewe kama wewe ungeweza labda uko busy, lakini kama utakuwa na fundi wako ambaye unapatana naye kwamba unamlipa kwa siku, alafu ni mtu unayemwamini, yeye akakutafutia mafundi, manake atakuwa anawalipa, yeye ukampa cha juu zaidi. Kwa eneo hilo utakuwa umeokoa kiasi kikubwa sana cha fedha, kwa sababu mafundi wanapoitana mafundi kwa mafundi, wao wanakubaliana vizuri na hawalalamiki wala chochote. Lakini wewe ukisema unamleta fundi binafsi watakusumbua, na hata hivyo kazi wanaweza wakafanya kwa taratibu sana ili kwamba muda tu uondoke. Na ndivyo ambavyo tulivyo kwa sisi bado sana kwa Afrika, ule uaminifu unakuwa upo. Hiyo ukimpata mtu ambaye ni msimamizi, ambaye ni fundi, yeye ndo anaita mafundi, alafu unamlipa yeye na yeye hela yake ya siku, lakini at the end of the day anahakikisha kwamba ile kazi ni kama amechukua contract kama yeye, na hapo utaokoa pesa. Na jambo lingine kwenye ujenzi, usipende hata kama uko busy kiasi gani kumwamini tu fundi hata msimamizi kwamba aende kukununulia vifaa. Mara nyingi unakuta wanaongeza hela nyingi sana. Unakuta kitu kinaweza kuuzwa shilingi 5,000 akakwambia 10,000. Sasa piga mara elfu nyingi, kwa unakuta unapoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo ni muhimu wewe kama wewe kwenye masuala ya kununua, nenda wewe mwenyewe quotation pale unazipata, unaenda unanunua vifaa. Yeye msimamizi au fundi kazi yake ni kujenga. Hapo utaweza kuokoa. Na pia kama utaweza, kama unajenga kwenye site yoyote ambayo uliopo, hakikisha unatafuta hardware ambayo unafahamiana, kwa sababu mafundi au wasimamizi wanachokifanya mara nyingi, hata kama ukiwatuma wanaenda wanakula njama na wale watu kwenye hardware. Kwa hiyo bado watakupiga katika eneo kama hilo. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kusave hela nyingi sana, hela nyingi sana katika ujenzi wako. Hata kama ni 500 ukipiga mara elfu nyingi unapata ni hela nyingi. Kwa hiyo usifikiri kwamba una labda 500 ni ndogo. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Na pia kingine ambacho unaposimamia wewe mwenyewe, usiwe bosi, maana yake hata vitu utapata vyenye ubora, vyenye quality nzuri. Kwa hiyo wewe ni muhimu sana uweze kujua wewe kama wewe kwamba nyumba ni ya kwako. Kwa hiyo wakati mwingine, kwa sababu vitu vinatofautiana ubora, kwa hiyo wewe unaposimama wewe kama wewe, then unaweza kupata vitu vya ubora kwa sababu nyumba ni ya kwako. Kwa hiyo hiyo itakusaidia. Hizo ni tipu ndogo ndogo ambazo zitakuwezesha wewe. Lakini pia nakushauri wewe kwamba pia kuwepo kwenye site mara kwa mara, ili hata uweze kujua unaposema bomba nipo, unaposema hiki unaelewa, kwa sababu kuna mtu hata haelewi, hata akiambiwa kitu fulani hajui. Kwa hiyo ni muhimu sana usiwe busy kiasi kwamba ukajikuta huwezi kusimamia site yako wewe binafsi kama wewe. Na hiyo mwisho wa siku utajenga kitu ambacho ni bora, lakini kwa gharama ambayo ni nafuu. Lakini na wewe pia kadri siku ambayo inazidi kuongezeka unapata sasa uzoefu wa ujenzi. Ndio maana watu wengi wanaogopa, unaambiwa ujenzi labda hiki na nini, hapana. Na la mwisho kwamba kama unataka kujenga nyumba yako au unataka kujenga nyumba za kupangisha, vyovyote vile, Anza taratibu, anza taratibu, hatua kwa hatua. Watu wengi unakuta labda anataka ajenge nyumba 10 kwa wakati mmoja, lakini unaweza ukajenga chumba kimoja, vyumba viwili. Baada ya miaka kadhaa unajikuta umefikia ile lengo. Ndio maana mtu mmoja akasema think big and start small. Ukishaanza kutaka kufanya mambo makubwa kwa mara moja, unaweza kuona hela ni nyingi au kutaka inashindikana, lakini ukienda taratibu unakuta una accomplish. Basi kama una maswali na hilo likusaidie kwa siku ya leo, Mungu akubariki sana. Asante.